TARURA wilaya ya Kinondoni inahudumu mtandao wa barabara wenye jumla ya kilomita 1665. Kuanzia mwaka 2020 mpaka 2025 tumepata mafanikio yafuatayo. Tumeweza kuongeza barabara za lami kutoka kilomita 136 mpaka kilomita 255. Pia tumeweza kuongeza barabara za changarawe kutoka kilomita 635 mpaka kilomita 737. Tumepunguza barabara za udongo kutoka kilomita 892 mpaka kilomita 670. Kwa mwaka 2020/21 mpaka 2022 tulipata bajeti ya TARURA ilipokea bajeti ya bilioni 80.43. Kwa mwaka wa 22/23 tulipokea bajeti ya 52 bilioni .93. Mwaka 23/24 tulipokea bajeti ya bilioni 10.31 na kwa mwaka 24/25 tumepokea bilioni 5.15. Katika mapokeo haya bilioni 9.87 ni kwa chanzo cha fedha za ndani na bilioni 93 ikiwa ni fedha za miradi ya DMDP phase 1. Mpango wa bajeti wa fedha mwaka 25/26 TARURA Kinondoni imetengewa bilioni 21.25 na fedha hii itaenda kujenga barabara za lami ya kilomita 5.95, kujenga barabara za changarawe kilomita 17.54, ujenzi wa madaraja na makalavati. TARURA katika utekelezaji wa kujenga na kutunza miundombinu ya barabara tunashirikisha wananchi katika hatua ya mpango wa bajeti, kipindi cha utekelezaji na kipindi cha utumiaji wa miundombinu ya barabara. Kipindi cha mpango, wananchi wa TARURA huwa inashirikisha wananchi kupitia serikali za mtaa kutupa mapendekezo ya barabara ambazo wanaomba zifanyiwe matengenezo kwa mwaka huo ujao wa fedha na zile ambazo zinatakiwa zijengwe katika kiwango cha lami au kiwango cha zege. Kupitia barua hizo tunapata list, orodha ya barabara ambazo zinakuwa zinahitajika kuhudumiwa au kufanyiwa matengenezo kwa mwaka wa fedha unaofuata. Basi sisi tunapita na wataalamu wetu kuzikagua na kushauriana na wananchi na kuangalia mahitaji halisi ya barabara. Baada ya hapo mchakato utaenda kwa kuandaa gharama na kufanya usanifu wa barabara hizo ili tuweze kupata gharama sahihi ya matengenezo hayo. Kwa hatua ya utekelezaji, miradi inapokuwa inaanza kupitia TARURA hasa hapa Kinondoni, tunatoa taarifa kwa ofisi za kata na kwa ofisi za mtaa kwamba kuna barabara fulani inafanyiwa matengenezo, basi tunaomba siku fulani husika ofisi yetu itakuja na mkandarasi rasmi, basi tutaomba wananchi wajitokeze kwa wingi pamoja na viongozi wao ili tuweze kuukabidhi ule mradi kwa wananchi. Na hapo tunapataga maswali mengi kwa ajili ya mkandarasi ambaye anahusika na barabara hiyo kuweza kuelewa kwamba basi ni kitu gani ambacho wananchi wanakihitaji ambao wao ndo watumiaji wa mwisho wa barabara hiyo. Katika hatua ya matumizi ya miundombinu ya barabara, tunaendelea kushirikiana na ofisi ya serikali za mtaa pamoja na kata katika kuangalia na kusisitiza matumizi sahihi ya barabara hizo. Kwa mfano kuwa na utaratibu wa kufanyia usafi katika barabara hizo kama sheria ya barabara inavyotaka na kuzuia utupaji wa takataka au maji taka kwenye mifereji ya maji ya mvua. Lakini pia katika utumiaji wa barabara tuna mtandao wa TARURA ambao unapokea malalamiko kwa wakati wote masaa 24 ambao mwananchi anaweza akatoa taarifa. Na pia kutokana na wilaya yetu tumegawa kata zinasimamiwa na wahandisi husika ambao wako kule wanafahamika katika level ya kata. Basi issue yote inaweza kutokea, barabara ikitumika ndivyo sivyo na mpango wake, basi tumekuwa tukipata malalamiko kwa wakati na tukiyafanyia kazi kwa uharaka zaidi. Katika utekelezaji wa bajeti kila mwaka huwa tunakuwa tuna mfuko wa dharura ambao huo mfuko umewekwa mahususi kuhudumia barabara zitazopata shida au uharibifu hasa kipindi cha mvua kwa hali ya hewa ya nchi yetu. Kwa hiyo kipindi cha mvua huwa tunakuwa tuna miradi ambayo inakuwa ina mahususi kwenda kuokoa uharibifu uliokuwa unaofanyika na mvua kali. Kwa mfano, kipindi cha El Nino tulikuwa tuna miradi mbalimbali ambayo ilienda ili kuokoa na kunusuru barabara ambazo zilipata hitilafu kubwa kutokana na mvua zile. Kwa hiyo kwa kila mwaka tunapopanga bajeti zetu tunaweka fedha kwa ajili ya dharura ya barabara zetu. TARURA Kinondoni tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa awamu ya sita kwa kuendelea kutupa kipaumbele na kuendelea kuongeza nguvu katika bajeti yetu katika kutekeleza kuhakikisha kwamba tunawafikia watumiaji wa barabara wa pande zote. Tunafungua barabara na basi tunajaribu kuleta chachu ya kiuchumi kupitia miundombinu ya barabara. Miradi mingi sana imetekelezwa katika kipindi hichi cha awamu ya sita. Barabara chache sana nitazungumzia ambazo zina kwa wilaya yetu ambazo zimeongeza tija sana za kiuchumi, basi na pia katika kuweza kuwezesha barabara hizi kupunguza foleni katika mji wetu wa Dar es Salaam. Tuna barabara ya Tule Drive yenye urefu wa kilomita 3.5. Barabara hii ipo katika kata ya Msasani, inatoka kuanzia daraja la Tanzanite mpaka kuelekea Masaki mwisho. Kama tunavyoelewa eneo hili ni eneo la kitalii, basi tulikuwa tuna TARURA Kinondoni iliona haja ya kutekeleza mradi huu ili kuongeza thamani ya ukanda wa beach ule wa Coco Beach. Basi barabara hii imetekelezwa kwa 100%, iligharimu bilioni 5.65. Barabara ya pili ni barabara ya Afrikana Kinzudi iliyojengwa kwa kilomita ya 1.5. Mradi huu umekamilika kwa 100% na bajeti yake ilikuwa bilioni 1.88. Barabara hii inawachukua watu wote wanaotokea Afrikana kuelekea Salasala. Kwa kufanya hivi kunaepusha foleni ambayo inakuwa ipo kubwa sana katika barabara ya Bagamoyo. Kwa hiyo mradi huu ulikuwa mahususi kwa ajili ya kupunguza foleni kwa mtu ambaye anataka kuelekea Afrikana Salasala au ambaye anataka kuelekea Goba, basi anaweza kupitia barabara hii na asitumie barabara ya Bagamoyo. Tuna ujenzi wa barabara ya Mkwajuni kilomita 7. Hii ipo katika kata ya Mbweni. Mradi huu umekamilika 100% na ulikuwa una bajeti ya bilioni 11.23. Kama tunavyoelewa katika eneo la Mbweni limekuwa ni eneo ambalo lilikuwa limepimwa likiwa na chachu kubwa sana ya kiuchumi na kimakazi. Watu wengi sana wamekuwa wakijenga kule, biashara zikiongezeka, lakini kulikuwa hakuna miundombinu ambayo inaweza kubeba hizi taratibu na shughuli za wananchi. Basi tuliona kuna ulazima wa kujenga barabara hii yenye kilomita 7 kwa kiwango cha lami ambayo imekamilika, na mafanikio tuliyopata ni makubwa sana, kwani Mbweni sasa inatoka katika mji wa kuwa wa makazi kuelekea mji wa kibiashara. Sawa. Tuna barabara nyingine ambayo inaitwa Homebus Junction kwenda Best Bite Junction yenye kilomita 1.2. Hii ipo katika kata ya Kinondoni. Mradi umekamilika kwa 100%. Mradi ulitekelezwa kwa bilioni 1.27. Mradi huu ulikuwa pale mahususi kwa sababu barabara hii ilikuwa kipindi cha mvua haiwezi kupitika. Kwa hiyo ilikuwa kipindi cha mvua chote watu wana shughuli za kiuchumi zinasimama kwa barabara ile. Watu pale kuna majenzi ya makanisa, kuna biashara, kuna sehemu za starehe, zote zilikuwa hazifanyi kazi kwa sababu ya mvua. Kwa hiyo tuliona kuna ulazima wa kujenga barabara hii na kunusuru hali hiyo. Kwa sasa barabara hii inapitika kipindi chote cha mvua na shughuli za uchumi zimenawiri na hii inaongeza pato katika nchi yetu. Barabara ya tatu ni tulifanya ujenzi wa karavati Boko Magereza na barabara zake. Kama tunavyofahamu, kwa sasa Dar es Salaam kwa nyanda hizi za kanda hii ya Kinondoni, Ubungo, tunategemea bolo pits au machimbo ya vifusi ambayo yako Boko Magereza kule. Sasa barabara hii ilikuwa ni finyu, hivyo ilipelekea kwamba gharama ya vifusi kupanda na pia kufanya iwe shida kufikia kule kwenda kuchukua vifusi ambavyo vilikuwa vinatusaidia katika ujenzi wa barabara, ujenzi wa majengo na vitu kama kadha wa kadha. Basi katika ujenzi wake Uligharimu shilingi milioni 433 na mradi huu umekamilika kwa 100% na sasa shughuli za kiuchumi zinaendelea usiku na mchana, watu wakienda, wafanyabiashara wakiendelea kuchukua vifusi na kusambaza sehemu husika. Pia tuna barabara ya Jamirex ambayo ilikuwa ina urefu wa kilomita 200, yani ni mita 200, Kimbiji mita 200, Zahanati na Kiete mita 400. Barabara hizi zimejengwa katika kata ya Kijitonyama. Kama tunavyofahamu, serikali kupitia MANISPAA ya Kinondoni imetekeleza ujenzi wa stendi mpya pale Mwenge. Pia kuna uwanja wa michezo pale wa KMC. Sasa hizi sehemu zote zilifanya huo ujenzi, lakini hakukuwa na miundombinu mzuri ya barabara ya kuweza kufanya pafikike kwa urahisi. Basi barabara hizi zilijengwa kwa thamani ya iliyogharimu bilioni 1.29 ili kuwezesha kwamba sehemu hizo zifikike kwa urahisi, stendi itumike vizuri na pia ule uwanja uweze kutumika vizuri, na hivyo imeleta chachu kubwa sana ya maendeleo makubwa ya kiuchumi ambayo yalikuwa yanaendelea katika eneo lile la Mwenge. Na mwisho kabisa nipende kuongelea barabara ya Mediterranean ambayo imejengwa kwa kilomita 1.2. Ujenzi umekamilika kwa thamani ya bilioni 1.85 na barabara hii inasaidia kupunguza foleni ya Bagamoyo, Old Bagamoyo au Mwai Kibaki, na kwa watumiaji wa eneo lile wakifika baada ya roundabout ya Kawe wanaweza wakaingia barabara hiyo ya Mediterranean na waenda wakatokea mbele kule Mkapa Foundation. Pia ilileta chachu ya kibiashara kama eneo yale, kwa sababu hili eneo ni ukanda wa bahari. Hoteli nyingi ziko pale, kwa hiyo nazo zimeweza kufikika kwa wakati na kwa urahisi. Yote ya mwisho, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kupigania na kutoa kipaumbele katika miundombinu ya barabara. Sisi kama watumishi wake tunatekeleza kwa ufanisi wa hali ya juu sana. Kazi iendelee.